Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nachukua nafasi hii tena kukaribisha katika vipindi vyetu. Mara hapa kanisani Mount Zion, Kigamboni, Kisota. Tunakuwa na vipindi vya mfululizo kwa nia ya kujengana, kwa nia ya kuboresha na kwa nia ya kujifunza, kwa sababu tuna kituo cha maombi na maombezi. Na ili uweze kufanikiwa katika maombi na maombezi, ni lazima ujue mbinu za kivita, ni lazima ujue mbinu za maombi, ni lazima ujue neno kwa ufasaha ili lile neno liweze kusaidia katika kupita katika maombi mbalimbali. Kwa hiyo tunayo maombi ambayo tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na sasa hivi tumebakiza karibu mwezi mmoja na takriban wiki mbili. Nipende kukaribisha katika hivi vipindi tuungane kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kimaalum tunalo somo ambalo lilikuwa linanena kwa habari ya umuhimu wa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na tumejifunza kwa kina, tukaona jinsi ambavyo ya kwamba macho ya rohoni ni ya muhimu. Lakini sambamba na hilo, ili uweze kupigana vita vya rohoni, ni sharti tuwe na macho ya rohoni, ambayo macho ya rohoni sasa yanaona vile vitu vya ndani, vile vitu vya rohoni ambavyo ndivyo uhalisia. Maanake ili kitu cha mwilini kiweze kusimama, sharti kuwepo na kitu cha rohoni ambacho ndicho halisia, alafu kinatoa matokeo yake katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na macho ya rohoni, yana umuhimu kwetu ili kutusaidia sisi tujue jinsi njia gani unaiendea kutatua ambalo unaliombea, au ni jinsi gani unaliendea, vita gani unapigana, kwa jinsi gani usimame katika hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona tukajifunza kwa habari ya neno kutoka katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 18 ambao unasema ya kwamba macho yetu yatiwe nuru, macho yetu yaweze kufunguliwa, macho yetu yaweze kuona, ili tuweze kuona lile tumaini ambalo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa misingi hiyo sasa, ukiwa kama mwamini, ukiwa kama mtu wa Mungu, ukiwa kama muombaji, imetupasa sisi kuwa na macho ya rohoni ili yatiwe nuru, yafunguliwe, tuweze kuona kile ambacho tunapambana nacho, tuweze kuona kile ambacho tunasimama nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona jinsi ambavyo umuhimu wa macho ya rohoni unavyokuwa, ya kwamba kumbe mtu usipokuwa na macho ya rohoni unatembea kama kipofu. Maana yake ni kwamba unaona kwa macho ya nyama, lakini vile vya rohoni huwezi kuviona kwa sababu uwezo wa kuviona huna. Matokeo yake ni kwamba tunakwenda kwa kupapasa papasa, tunakwenda kwa kugesi, tunakwenda kwa kuangalia angalia, ambako pengine hata tunachokilenga sicho. Kwa sababu gani? Hatuoni moja kwa moja uhalisia wa kitu tunachopigana nacho ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo ili tuweze kupigana, ili tuweze kufanikiwa katika maombi, ni sharti pia tuwe na macho ya rohoni yatakayoweza kutufanya sisi tuweze kupata dira ya kujua kwamba tunaenda vipi katika hayo maombi, tunapigana vipi katika hivyo vita, na tunatoka vipi katika hilo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na yote haya tunajifunza kwa ajili ya nini? Kwa sababu tunayo maombi mwezi wa 12. Kumbuka kwamba ni mwezi wa 12 ni mwezi wa maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kufungua kile ambacho kilikuwa kijafunguliwa, maombi ya kusimama na kuondoa kile vibambazi vilivyosimama. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mbinu mbalimbali za kuweza kusimama nazo, kuweza kukwamua yale ambayo yamesimama kama kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili la macho ya rohoni tukasimama na mstari kutoka katika Hesabu 22 mstari wa kwanza. Unaweza ukasoma kwa muda wako, lakini sana nataka tuone kwa habari ya hawa watu wa Israeli ya kwamba walikuwa wanakwenda katika ule mji wa Kanaani, na ni taifa ambalo Mungu alikuwa ameliahidia ya kwamba wataurithi ule mji wa Kanaani. Sasa wakiwa safarini wakatua katika mji wa Moabu. Walipotua katika mji wa Moabu, tazama kulikuwa kuna mfalme. Mfalme huyu alikuwa anaitwa Balak. Balak ndiye aliyekuwa anatawala katika ule mji wa Moabu. Na walipotua katika ule mji wa Moabu, mfalme akapata taharuki, maana akaona ya kwamba ni watu ambao walikuwa ni hodari sana, akaona kwamba watu hao walikuwa ni wengi sana, akaona wale watu kwamba walikuwa ni tishio kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo kama taifa la Israeli, kwa sababu alikuwa tayari alikuwa ameshapata habari zao katika mataifa walikopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hofu alipoipata huyu mfalme wa Moabu, akatafuta jinsi gani sasa atapambana na hao watu. Manake aliwaita wazee akawaeleza kwamba Ili taifa lililotua limetua katika mji wetu, lakini ni taifa ambalo linatisha sana na litaweza kuchukua mali zetu zote hizi. Ni sawasawa na kama ng'ombe wanavyoweza kuwekwa shambani wakala ile majani, ndivyo atakavyokula mali zetu, pamoja na sisi wenyewe pia tutakuwa katika hali hatarishi. Kwa hiyo alipowaeleza wale wazee, wakaanza kutafuta jinsi gani ya kufanya, wakaona kwamba bora wamtafute mwaguzi ambaye alikuwa ni Balaam. Huyu alikuwa na roho ya kulaani, ili aweze kuwalaani zile nguvu za Mungu wao, watakapokuwa wamewalaani yeye aweze kuwapiga na kuwatoa katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka hapa tujifunze nini? Tunajifunza kwa habari ya macho ya rohoni. Huyu Balaam akatafutwa na akapewa ujira, maana yake kwamba akapewa pesa. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 31, utaona hiyo story jinsi ilivyokuwa. Utaona jinsi ambavyo maelezo ya Biblia inasema kitu gani kuhusu macho ya rohoni. Kwa hiyo huyu Balaam akawa amechukua zile pesa na wale wazee wakawa wameambatana naye, na Mungu akajaribu kupinga ile safari ya Balaam kwenda kulaani wana wa Israeli. Lakini kadiri ilivyokuwa inakwenda, ina maana kwamba Balaam alikuwa akitamka baraka badala ya kulaani. Lakini kwa sababu mfalme wa Moabu alisisitiza kwamba ni lazima uende, basi Mungu akaruhusu Balaam aende katika lile taifa la Israeli. Lakini katikati ya njia, Bwana Yesu asifiwe, katikati ya njia Mungu akasimamisha malaika. Na ukisoma katika ule mstari wa 31 unaona ya kwamba hawa watu walitoka asubuhi wakapanda punda zao ili waelekee katika ule mji kwenda kutenda hayo ambayo walikuwa wamekusudia kulaani wale watu wa Israeli. Lakini katikati ya safari wakashangaa ya kwamba punda anasimama na Balaam alikuwa amempanda punda anajaribu kumpiga punda, kwa nini aweze kuendelea na safari? Maana yake anaona barabara, haoni kilichoko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mara hapa tunachotaka tujifunze nini? Ya kwamba Balaam alikuwa amepanda punda, lakini anaona barabara, haoni mbele yake kuna nini. Punda anashindwa kuendelea mbele kwa sababu anaona kizuizi cha malaika akiwa ameshika upanga akizuia wasipite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni vitu viwili viko pamoja. Punda ana macho na Balaam ana macho. Lakini aliyeona malaika alikuwa ni punda, na Balaam alikuwa amempanda yule punda hakuona yule malaika. Kwa hiyo analazimisha lazima ile safari iende, lakini punda anajaribu kuepuka kuvuka pale, hawezi kuvuka, badala yake akaingia shambani. Bwana Yesu asifiwe. Nanena kwa habari ya macho ya rohoni ya kwamba kumbe katika mazingira haya haya sisi pia wanadamu, hizi safari za wana wa Israeli ni kivuli cha maisha yetu, ndivyo na sisi tunavyopita, ya kwamba yamkini tuko katika safari ya maisha, umepanga safari yako au la, unasafiri kawaida katika haya magari ya kawaida, na umepanga safari yako kwamba unakwenda katika mji fulani, na katikati ya hiyo safari ukajikuta kwamba gari unalotakiwa kusafiri nalo halitakiwi kuondoka, au kikatokea sababu yoyote ya kukufanya wewe usiweze kuhudhuria ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kukuta kwamba mwanadamu asiyekuwa na macho ya rohoni, sisi ambao hatuna macho ya rohoni, unajikuta kwamba mtu unalazimishia kwamba ni lazima niende, na pengine hata kwa kulazimika kukodi gari nyingine, kuzunguka sehemu nyingine, kuweza tu kwenda hiyo safari. Lakini kumbe yamkini Mungu anazuia, kuna kitu mbele yako, lakini kwa macho ya nyama hatuoni. Sisi tunaona safari, sisi tunaona magari, sisi tunaona kitu kwamba lazima twende. Mungu anapokuwa anazuia, maana yake kwamba kuna kitu ambacho amekiona ambacho sisi hatujakiona, lakini anatupa onyo, anatuonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba hautaweza kwenda kwa sababu hii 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 hii, lakini mbele yake kuna tukio ambalo ni hatarishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninarejea kwa habari ya Balaam. Balaam anajaribu kumsogeza punda wake kwamba punda lazima uende. Punda anagaidi ile safari na kuingia shambani, na anampiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini ilipozidi Mungu akamfungua kinywa cha punda. Punda akamuuliza Balaam, umekuwa ukinipanda siku zote, lakini leo kwa nini unipige kwa sababu ya kukataa kuvuka mahala hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfungua macho Balaam ili aone kilichoko mbele yake. Ndipo Balaam alipoona ya kwamba mbele yake kumbe kuna malaika anayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika hata sisi Yako mambo mengi ambayo Mungu anaweza akatuzuia na tusiweze kuona kwa macho ya nyama, kwa sababu ni mambo ya rohoni, na Mungu anaweza akatuletea ndoto, tukaota ndoto, mbele yetu tunaiona ajali, lakini pengine tukasema ni ndoto tu, niliota tu kwa sababu nilikuwa nimelala. Fahamu ya kwamba uhalisia wa kitu cha mwilini uko katika uhalisia wa rohoni. Kwa hiyo chochote unachoweza kukiona Mungu akakuonyesha, Mungu akakufunulia, tambua ya kwamba kiko katika ulimwengu wa roho, ni halisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunao umuhimu wa kuomba tukupata macho ya rohoni, ili Mungu hawezi kutujuza yale tusiyoyaona katika macho ya nyama. Yako mengi, vita vingi vinafanyika katika ulimwengu wa roho ambao sisi ni wanadamu tunayaona kwa macho ya nyama. Imetupasa sisi kumwambia Mungu ya kwamba Mungu tuwezeshe, tufunulie. Kwa hiyo macho ya rohoni ni ya muhimu sana kuwa nayo pale tunapoingia kwenye maombi na kumwambia Mungu tufunulie macho ya rohoni ili tuweze kujua jinsi ya kuendea tatizo, jinsi ya kufunuliwa tatizo. Yako mambo mbalimbali ambayo tumeweka kwenye maombi muda mrefu, na pengine tunapiga kumbe kusikopigika. Tunapeleka silaha huku za maombi, lakini kumbe huko hakuna tatizo. Na sehemu yenye tatizo hatuioni. Matokeo yake maombi yetu yanakwenda muda mrefu, matokeo yake hayana majibu, matokeo yake yanakuwa ni ya kuzunguka. Kwa nini hatulengi panapostahili? Kwa nini hatuna macho ya rohoni? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha katika maombi mahala hapa Mount Zion, ya kwamba tunayo maombi mbalimbali, tunayo mafundisho mbalimbali. Nia yetu ni sisi tuweze kusimama katika maombi na tufikie lengo la yale tunayohitaji katika maombi. Mwezi Desemba kuanzia tarehe 1 na kuendelea mbele tutakuwa na maombi ya mwezi mzima. Haya maombi ni ya kukwamua kile kilichokwama katika mwaka mzima au wa mwaka 2024. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana ili tuweze kuomba Mungu atupe macho ya rohoni, tujue tunapigana hivi vita vipi. Tumepigana vya kutosha, tumezunguka vya kutosha, tumeomba vya kutosha, tumelia sirini vya kutosha. Mungu atupe dira, Mungu atufungulie, Mungu atuonyeshe ya kwamba Mungu nyuma, kumbuka kwamba kila tatizo nyuma yake kuna picha rohoni. Kila tatizo lolote ambalo unalisimamisha, kila ombi unalolisimamisha, kumbuka kuna picha iko nyuma ya hilo tatizo, iko katika ulimwengu wa roho. Sasa kama hatuna macho ya rohoni hatuwezi. Kama hatuna macho ya rohoni haiwezekaniki. Huwezi kupigana na kitu usichokijua ukakishinda, kwa sababu hujui unapiga wapi, hujui unatumia maombi gani, hujui unatumia silaha gani, hujui unapita njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko siri moja tu ya kwamba yote kwa Mungu yanawezekanika. Pale tunapomwambia Mungu tufungulie njia, Mungu anafungua. Mungu alifungua macho ya Balaamu. Balaamu aliyekuwa anang'ang'ana kwa punda, lakini akamfungua macho akaona malaika. Mara hapo tutakapokuwa kwenye maombi, Mungu atatufungua macho. Tutaona jinsi gani ya kupigana, tutaona jinsi gani ya kuomba, tutaona jinsi gani ya kuenenda, tutaona jinsi gani ya kupeleka ile hoja ya mbele ya Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu mahala hapa tuna maombi ya mfululizo. Yote haya ni maandalizi kwa ajili ya Desemba. Desemba tutakuwa na maombi ambayo tutasimama nayo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kwa maana ya mwezi mzima, ili yale yote ambayo yalikuwa hayajakamilika yaweze kukamilika. Mungu akubariki sana. Karibu sana mara hapa ni Mount Zion Kisota Kigamboni. Mungu akubariki na uwe na siku njema.